Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Unafahamu ya kwamba Yanga wana tukio lao kubwa ambalo wanakwenda kulifanya kwa siku ya leo. Ni tukio gani hilo ambalo ungependa kulijua ambalo kikosi cha Yanga wanakwenda kulifanya? Nimekusogezea hapa taarifa kamili kutoka Winner Media uweze kujua ni tukio gani ambalo Young Africans wanakwenda kulifanya, tukio ambalo unaambiwa watakwenda kushuhudia makubwa ambayo Yanga wamekwenda kuyafanya. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, bila kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako bila kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa ni muhimu ukazipata moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuyajenge kuhusiana na kile kinachozungumzwa kwa sasa. E bana, unafahamu Young Africans, hatua inayofuata ni hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Young Africans wanaondoka leo kuelekea kule nchini Algeria, ambapo utashuhudia kikosi cha wachezaji na benchi la ufundi wakiongozwa na kocha Sead Ramovic kwenda Algeria kwenda kutafuta alama tatu mbele ya USM Alger katika mchezo ambao umepangwa kwenda kupigwa tarehe 7 ya wiki hii na mwezi huu, ambapo utakwenda kushuhudia Young Africans wakitua pale Algeria. Sasa wakati wakienda Algeria, kuna mambo ambayo wanayaacha huku kidogo hayajakaa sawa. Ni mambo gani hayo? Unafahamu ya kwamba hivi karibuni kuliweza kuzuka taharuki ya taarifa kwamba afisa habari wa klabu ya Young Africans Bwana Ali Shaban Kamwe anahitajika kulipa zaidi ya shilingi bilioni 5 kwa kosa la kumchafua mdhamini ama mtengeza jezi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Sunderland is the only one, ambapo barua ya wanasheria iliweza kutumwa kwa Ali Kamwe ikimtaka kuweza kufanya mambo matatu. Na la kwanza ni kuweza kuomba radhi na kwa kauli yake kwa kile alichokizungumza. Jambo la pili ni kuweza kutekeleza kulipa hiyo bilioni 5, na jambo la tatu, kama akishindwa kufanya hivyo, hatua kali pengine zitachukuliwa. Sasa Young Africans unaambiwa hawapoi wala hawaboi. Sasa sio utani wa jadi tena, hii inaitwa ni kukomoana tu, yaani ukimwaga mboga mimi namwaga ugali. Unafahamu ya kwamba wasemaji wa hivi vilabu wamekuwa wakichaluana kufikia level ya kuweza kutoa kauli pengine ambazo ndio hizi zinazopelekea kila mmoja kwa sasa kubanwa kwa namna yake ya kitofauti. Unaweza kusema hivi kuwa kwa sasa kinachofuata sio utani tena kwenye hizi timu za Simba na Yanga kutokana na haya masakata mawili baada ya Sunderland msambazaji wa jezi za Simba kumshitaki Ali Kamwe baada ya kauli yake kuhusu jezi za Simba alichoona kuwa ni kuharibiwa brandi yake. Yanga na wao wamejibu mapigo kwa kumshtaki Ahmed Ally kutokana na tuhuma zake mbili kwa Young Africans. Moja, Pacome alisema anamaliza kandarasi yake ndani ya Yanga na Simba wanatazama namna ya kumsajili, na kuna kauli za ukakasi alizungumza ambazo zimeharibu brandi ya Yanga kwa wabia wake ama wadhamini wake. Inadaiwa alitaja mpaka mambo ya sindano. Pili, tuhuma za uchawi. Anatakiwa kuthibitisha namna gani Yanga ni wachawi, kwa maana hajawahi kupewa adhabu yoyote na bodi kuhusu uchawi. Akishindwa kuthibitisha tuhuma hizo, basi mzigo ulipwe, ambapo Young Africans wanahitaji sasa kulipwa Kiasi cha pesa ambacho inadaiwa ya kwamba taarifa yenyewe iko hivi ambapo klabu ya Yanga imemtaka meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally kutoka hadharani na kuomba radhi kwa matamshi yanayodai yamechafua klabu yao. Mbali na hili, wanadai fidia ya shilingi bilioni 10. Kauli ya Ahmed Ally iliyosababisha haya ni aliposema Pacome amemaliza mkataba, tukiona nafaa tutahangaika naye. Pacome amemaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango kuongeza. Mtanyoa ndevu mwaka huu, hana mpango wa kuongeza, amechoka kuchomwa sindano kila siku kama anazuia mimba. Tunaangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwenendo wake anaoendelea nao tutawaachia kama tulivyoachia Chama, na tunataja majina live, hakuna kutumia kodi. Demand letter ya Yanga imeeleza kuwa kauli hiyo ni upotoshaji na imejaa dharau kwa klabu yao, hivyo imeharibu mahusiano yao na wadau kibiashara na wadhamini. Yanga wanamtaka Ahmed Ally afanye yafuatayo ndani ya siku 5: kuomba radhi kwa njia sawa na aliyotumia kutoa kauli yake. Pili, kufidia malipo ya shilingi bilioni 10. Yanga wamemaliza kwa kusema kama hayo maagizo yatafanyiwa kazi watafuata hatua za kisheria zaidi. Kutoka chanzo cha kuaminika kimeweza kuzungumzia hapa nazungumzia kile ambacho aliweza kukizungumza bwana Ahmed Ally. Unaona namna gani ambavyo mambo yanavyozidi kuwa. Lakini mchambuzi Hans Rafael yeye ametukumbusha na kusema ya kwamba Ally Kamwe alishawahi kusema kati ya Mgunda na andazi anachagua andazi. Mgunda aliamua kunyamaza tu, ila angeamua kuchukua hatua ili swala lingefika mbali. Mdomo unaweza kusababisha matatizo. Unaona bana, akiandika kuhusiana kile ambacho aliwahi kukizungumza afisa habari wa klabu ya Young Africans, akizungumzia namna gani ambavyo kile kinachoendelea kwa sasa, akiweza kuona namna gani ambavyo anaona kwamba pengine wasemaji maneno yamekuwa ni mengi kuliko kazi ambayo anataka kuweza kuzungumzia. Lakini taarifa nyingine ni kocha mkuu wa USM Alger Patrick Beaumelle jana baada ya mchezo wa ligi amewazungumzia Young Africans ambao wanatua pale Algeria kumenyana dhidi ya timu yake. Anasema kwamba naifahamu Yanga sio timu ngeni kwangu, ni moja ya klabu za kisasa ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Siku wanacheza fainali ya CAF nilikuwepo uwanjani kama ofisa wa CAF TV na nilipewa nafasi ya kufanya mazungumzo ya karibu na kocha wao wa wakati huo Nasreddine Nabi na wachezaji kadhaa. Walicheza mchezo mzuri na asilimia kubwa wachezaji waliokuwa nao kipindi kile naona wanao mpaka sasa. Naamini Yanga watakuwa ni changamoto nzuri zaidi kwetu katika mashindano haya msimu huu, na mechi yetu ijayo dhidi yao ni kuonesha ubora wa timu hizi mbili pande zote. Unaona bana, maneno ya kocha huyu wa USM Alger akiweza kuwazungumzia kikosi cha Yanga ambacho leo ndo kinaondoka Tanzania kuelekea kule Algeria kwa ajili ya mchezo huo. Weka maoni yako hapo chini katika upande.